Akizungumza na waandishi habari Januari 19, 2022 jijini Dodoma, Kaimu Mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji Daudi Kaali Nicodemus amesema nchi nzima ina mitambo ya umwagiliaji 53 na inayoweza kutengenezwa ni mitambo 44 na malengo yaliyojiwekea ni kutengeneza mitambo 34 hadi kufikia mwaka 2023.
Kwa ajili ya kutengeneza mitambo kwa makadirio ya awali, nasema makadirio ya awali, tunategemea kutumia zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa ajili ya makadirio ya awali kwa ajili ya kutengeneza hii mitambo, na tutaokoa fedha nyingi kwa sababu kukodi mtambo mmoja sio chini ya milioni 1 kwa siku moja. Na utakuta skimu moja inaweza ikahitaji siku hata 20 30 kwa ajili ya kufanya matengenezo. Kwa hiyo ukifanya hesabu hapo utaona kwamba ni fedha nyingi ambazo zinahitajika kwa ajili ya kukodi mtambo mmoja kwa siku. Na tumetenga wastani wa kujenga skimu kama 200,000 na hekta, kuendeleza hekta kama 250,000 kwa mwaka. Na matengenezo ya hii mitambo itatusaidia sana kuongeza kasi ya kuweza kufikia lengo la kuweza kuendeleza skimu zenye ukubwa hekta at least 250,000 kwa mwaka. Na ukiangalia hii itatuwezesha, tukiweza kufikia hilo lengo, ina maana baada ya miaka 5 tutakuwa tumekwenda mpaka hekari 1,200,000.
Na baadhi ya mafundi ya mitambo hiyo ya ujenzi skimu za umwagiliaji wamesema watahakikisha wanakarabati mitambo hiyo kwa uaminifu.
Kwa majina naitwa Engineer Hassan Ismail Ndiari, ni msimamizi wa kitengo cha mitambo ndani ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Lakini malengo yetu makubwa mpaka 2023, mwishoni mwa mwaka wa fedha 2023, tutakuwa tumekamilisha matengenezo ya mitambo yote 34. Pamoja na majukumu yetu, lakini vile vile ni maagizo ya wizara, vile vile kutoka kwa Waziri Bashe, alitamani kuona tunakamilisha hiyo kazi kwa wakati na tunaifanya kwa ufanisi mkubwa.
Kwa jina anaitwa Rafaeli A. Kanungha. Mimi ni fundi mitambo hapa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Kwa upande wa wakulima tunawahakikishia kwamba mashine zetu muda si mrefu zitakuwa vizuri na zitaingia kazini, zitafanya kazi na wao wenyewe watafurahi wakulima.
Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Mgalafoni.